Mambo mwana Afrika Mashariki, karibu sana kwenye YouTube channel yako ya Planta Media ambayo kila siku ipo tu kwa ajili ya kuletea udambwi udambwi mbalimbali ambao umekuwa ukiendelea kumake headline ndani na nje ya Tanzania. Vile vile cha msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako na kuweza kugonga kengele ili kila udambu unaoingia wewe ndio wa kwanza kupata, ili mradi uende ukamsimulie mwenzi. Lakini vile vile usisahau kuweza kutufollow kupitia account zetu za Instagram na Facebook at Planta Media. Hapo ndipo tutakudondoshea kila kitu ambacho wewe ukikipata lazima ukamhadisie na mwenzio. So getting back to the matter, diamondPlatnumz na zariTheBossLady wameonekana ni watu ambao bado wapo kwenye mahusiano. Nikizungumzia hivi kidogo mtu anaweza kushtuka, lakini ni yes, hawa watu wawili wameendelea kuonekana ni watu ambao bado wapo kwenye mahusiano na ni watu ambao tayari wameweza kuonana hata baada ya wao kuweza kuvunja mahusiano yao. Tunatambua diamondPlatnumz sasa hivi yuko na mahusiano yake mapya, anazungumzia na tanashaDonna, lakini vile vile zariTheBossLady aliyeka wazi kwamba yeye tayari ameolewa na Mr M, ambaye bado sisi wa Tanzania ama watu wengi ambao tunamfuatia zariTheBossLady hatujapata nafasi ya kumfahamu, lakini tayari yeye ni mwanamke ambaye tayari yuko kwenye mahusiano ya ndoa. So wawili hawa nikikwambia wameingia bado kwenye mahusiano ama bado wapo kwenye mahusiano, nazungumzia hivi, wawili hawa tayari tuliona ukaribu wao wa kufatana katika sehemu mbalimbali, hususan pale ambapo diamondPlatnumz anakuwa nje ya nchi ya Tanzania. Hivi juzi kati kulikuwa kuna show Uganda, Kampala, ambayo ilikuwa ni show maalum ya uchekeshaji ambayo iliandaliwa na Eric Omondi lakini vile vile na diamondPlatnumz. So hapo ndo sehemu ambapo zariTheBossLady pia na yeye aliweza kuonekana. zariTheBossLady yeye anaishi SA, nazungumzia South Africa, lakini vile vile alionekana Uganda kwa ajili ya mashindano ya kumtafuta Miss Uganda. So hapo ndo sehemu ambapo wawili hawa pia waliweza kukutana kwa mara ya kwanza baada ya mambo mbalimbali, baada ya kuvunja mahusiano yao, baada ya kero nyingi kutokea. So hawa wawili pia waliweza kukutana hapa kwa mara ya kwanza, na ndio sehemu ambayo inasemekana waliweza kukaa chini na kuweza kuongea mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea. So wawili hao kuweza kuonekana Kampala ilikuwa ni kitu ambacho cha siri zaidi ambacho watu wengi hawakuweza kukifahamu, lakini this time imekuwa so siri tena baada ya kuona wawili hawa pia wameweza kuambatana tena kufuatana nchi mbalimbali ambazo diamondPlatnumz amekuwa akienda. Tumeona vile vile zariTheBossLady akionekana. Kwa mfano juzi kati pia diamondPlatnumz alikuwa na show kwa Marekani, lakini vile vile tukaona zariTheBossLady alikuwa pia Marekani kwa ajili ya mambo yake mengine ya kibiashara. So hii pia inasemekana walipokuwa Marekani walipata nafasi pia kuweza kukutana. So wawili hawa wameendelea kuonekana ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kisiri zaidi, lakini vile vile mahusiano haya yanaonekana yakifanyika kisiri zaidi kwa sababu inafahamika kwa upande mwingine zariTheBossLady anaweza akawa ni mwanamke ambaye bado hajaweza kufunga ndoa, lakini ni ameweka hivyo kwa sababu tu tayari ameumia kuona diamondPlatnumz ameweza kumove on kuwa na mahusiano mapya na namzungumzia mpenzi wake wa sasa hivi kutoka Kenya, tanashaDonna. Lakini vile vile Zari akaona haitoshi, mpaka sasa hivi tumeona diamondPlatnumz baada ya kumaliza show zake mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya nje ya Tanzania, diamondPlatnumz alirudi Tanzania, tukaona kwenye YouTube channel yake, lakini vile vile tukaona kupitia Instagram page yake alionyesha ukaribu wake na baby mama yake huyu mpya baada tu ya kurudi Tanzania, namzungumzia tanashaDonna. So hii ikaoneshana kama watu wawili hao wameendelea kwenye mahusiano na bado wako okay, na vile vile kuna skendo ziliingia hapa katikati kwamba Tanasha ameshaweza kujifungua, lakini tukaona wawili hao wameweza kuclear hizo skendo. So mambo kama haya yakaendelea, lakini tumeona zariTheBossLady yuko ndani ya Tanzania. Nikikwambia zariTheBossLady na diamondPlatnumz bado wameendelea kimahusiano, hivi ndio ninavyomaanisha, kwa sababu tanashaDonna yeye na diamondPlatnumz sasa hivi ni watu ambao wanaishi nyumba moja, ni watu ambao wapo kwa ukaribu zaidi. So Zari akaamua kuja Tanzania kwa sababu tayari alishagundua tanashaDonna anakaribia kujifungua. So the days ambazo Tanasha atakuwa anaelekea sehemu fulani hospitalini, yeye ndio sehemu ambayo ataweza kuitumia zaidi kuweza kumkamatia diamondPlatnumz. Na hii iko wazi tena kwa familia zote mbili, nazungumzia familia ya zariTheBossLady, lakini vile vile kwa familia ya tanashaDonna. Kwa upande mwingine inaonekana mama diamondPlatnumz, namzungumzia mama Dangote, ni mwanamke ambaye alimpenda zaidi zariTheBossLady kuwa mke wa mtoto wake diamondPlatnumz na sio tanashaDonna au mwanamke mwingine ambaye alitokea. Ndio maana tuliona ilipofika nafasi ya Hamisa Mobetto ambaye yeye ndo anaweza nikasema alivunja mahusiano ya zariTheBossLady na diamondPlatnumz, mama diamondPlatnumz alimchukia zaidi Hamisa Mobetto. Mpaka sasa hivi tukaona mahusiano yao yamekuwa sio mazuri kabisa. Hata kwa mtoto ambaye ni Abdul ameonekana kabisa mama Dangote hajaonekana kumpost hata siku ya birthday yake. So hii yote ni kwa sababu mama Dangote hajakubaliana mahusiano ya diamondPlatnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na alihakikisha mpaka mahusiano haya yakaja kuvunjika.
Inasemekana mahusiano haya mapya yanazungumzia diamondPlatnumz na tanashaDonna. Hapo awali pia Mama Dangote hakuweza kuyakubali, lakini iliendelea. Lakini sasa mkataba ulivyokuja kwamba diamondPlatnumz alipompatia mimba, namzungumzia mwanadada yake huyu tanashaDonna, hapo ndipo Mama Dangote ikabidi aweze kukubaliana na swala hili la diamondPlatnumz kuweza kuwa na mahusiano na tanashaDonna. Ikikurudisha nyuma kidogo, diamondPlatnumz alitupromise mwaka huu 2019 siku ya Valentine Day atahakikisha kwamba yeye na mpenzi wake huyu tanashaDonna watafunga ndoa, na hiyo ndio ikawa skendo kubwa na watu wengi zaidi tukatamani siku kama hiyo ifike, lakini tukashangaa baadaye kidogo tukasikia siku hiyo imeweza kupelekwa mbele. Kumbe sababu yote ambayo inasemekana iko nyuma ya siku hiyo ya harusi na kilichosababisha mpaka harusi hiyo iweze kupelekwa mbele zaidi ni Mama Dangote. Mama Dangote bado hajaweza kukubaliana na diamondPlatnumz kuweza kuwa na mahusiano na tanashaDonna, na kwa sababu mbalimbali ambazo zinasemekana, Mama Dangote anaamini tanashaDonna yeye ni Mkristo na diamondPlatnumz ni Muislamu, na anapenda zaidi mtoto wake aoe mwanamke ambaye pia ni Muislamu. Na tukumbuke kwenye interviews ambazo tayari tanashaDonna amekuwa akizifanya, inaonyesha wazi kabisa yeye ni mwanamke ambaye hayuko tayari kuja kubadilisha dini kwa sababu tu ya diamondPlatnumz. Alisema kwamba yeye na Diamond walikutana wakiwa wote dini tofauti na wakapendana wakiwa dini tofauti, so hamna yote ambaye atabadilisha dini kwa sababu ya mwenzie. So hichi ndo ambacho imekuwa sababu kubwa zaidi ya Mama Dangote kuweza kuitumia kama sababu ya kuweza kuzuia ndoa ya diamondPlatnumz pamoja na tanashaDonna. Lakini vile vile Mama diamondPlatnumz amekuwa akimthamini zaidi ZariTheBossLady kwa sababu tayari yeye ndo mtu ambaye alimpa heshima diamondPlatnumz ya kuweza kuitwa baba, kwa sababu tunatambua diamondPlatnumz mtoto wake wa kwanza kabisa alimpata kwa zariTheBossLady, nazungumzia Tiffah. So huyu ndo mtoto wake wa kwanza, na Mama Dangote ameonekana upendo mkubwa zaidi upo kwa watoto hawa wawili wa zariTheBossLady ukilinganisha na watoto wengine ambao tayari diamondPlatnumz amekuwa nao kwa Hamisa Mobetto na huyu mtoto mwingine ambaye amemexpect kwa tanashaDonna. Na inavyoendelea katika familia ya diamondPlatnumz, inasemekana Mama Dangote na tanashaDonna sio watu ambao wako na ukaribu mkubwa zaidi wa kuweza kupatana, hata kuwa wanapiga story mbalimbali, na hiyo yote kwa sababu tayari Tanasha ameshatambua Mama Dangote na yeye sio watu ambao wanaweza kupendana. Hii ndio ikasababisha mpaka sababu diamondPlatnumz aweze kuandaa party ambayo inamhusisha mama yake yeye pamoja na tanashaDonna, na hii ndio ilikuwa 707 tarehe 7 ya mwezi wa 7 2019. Hii ilikuwa inasemekana kama birthday ya tanashaDonna pamoja na Mama Dangote, na tuliona wawili hawa pia waliweza kupewa hadi zawadi sare. So hichi ndio kitu ambacho diamondPlatnumz amekuwa akikifanya kwa juhudi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba mama yake Diamond anaweza akampenda tanashaDonna, lakini bado inasemekana Mama Diamond hajakubaliana na mahusiano ya diamondPlatnumz pamoja na tanashaDonna, na baada tu tanashaDonna kuweza kujifungua atahakikisha watu hao wawili mahusiano yao yanaweza kuvunjika, na hii ndio sababu ambayo inampa jeuri zaidi zariTheBossLady kuendelea kuwa karibu zaidi na diamondPlatnumz, akihakikisha kwamba yeye baada tu ya tanashaDonna kuweza kujifungua yeye ndo atachukua kiti tena cha kuweza kuwa na diamondPlatnumz. Na inasemekana tu hata zawadi zile ambazo diamondPlatnumz alizitoa siku ya birthday ya mama yake pamoja na mpenzi wake tanashaDonna alikuwa maalum kwa sababu mama yake diamondPlatnumz alikuwa hataki tanashaDonna aweze kupata kitu kikubwa zaidi yake, ndio maana ikawa vile tukaona diamondPlatnumz aliwapatia wote, nazungumzia mpenzi wake pamoja na mama yake mzazi, magari sawa, bei sawa. So hichi ndio kitu ambacho Diamond amekuwa akijitahidi zaidi kulevel mahusiano yake yeye mama yake pamoja na tanashaDonna. Ndio maana tumeona Tanasha mara nyingi sana ameonekana akiwa na ukaribu na diamondPlatnumz na sio ukaribu mkubwa sana na familia nzima ya diamondPlatnumz. Nazungumzia mama yake Diamond pamoja na dada yake diamondPlatnumz Esma Platnumz. So hii ndio yote ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya familia ya diamondPlatnumz, na inasemekana tu baada ya tanashaDonna kuweza kujifungua, hichi ndio kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa zariTheBossLady. So zariTheBossLady sasa hivi yuko Tanzania, lakini yeye kiujumla amekuja kisirisiri, lakini kiujumla zaidi yeye amekuja kufanya biashara yake, matangazo mbalimbali ambayo yeye amekuwa akiyafanya, lakini kumbe kinyuma zaidi yeye amekuja pia kulinda penzi lake kwa diamondPlatnumz. So hapa ndipo ambapo mambo mengi zaidi yatakuwa yakiendelea. Tunaweza kuona diamondPlatnumz anaweza akarudiana na zariTheBossLady kwa sababu tayari mamake amekuwa anampenda zaidi zariTheBossLady ukilinganisha na diamondPlatnumz. Lakini vile vile kumbe wawili hao wote diamondPlatnumz na zariTheBossLady ni watu ambao pia wao wanafahamu kipi wanachokifanya. Ndio maana pia wakija kwenye upande wa medias mbalimbali kwenye interviews wamekuwa wakireact vibaya baina yao ili tu kuonesha kwamba watu hawa hawana ukaribu wala hawana mahusiano mazuri. Tumeona diamondPlatnumz kwenye interviews nyingi amekuwa akidai ananyimwa nafasi ya kumwona mtoto, lakini vile vile zariTheBossLady amekuwa akidai diamondPlatnumz hataki kukutana na watoto. So hizi zimekuwa kama ruga mgongano baina ya wazazi hawa wawili, namzungumzia Zari pamoja na diamondPlatnumz, lakini kiundani zaidi inasemekana wawili hawa wote wanafahamu nini wanachokifanya na wote wameweza kuonana na watoto. Kumbe diamondPlatnumz amekuwa akipata nafasi nyingi zaidi kutoka kwa Zari kwenda kukutana na watoto, na vile vile Zari na diamondPlatnumz wameweza kukutana mara nyingi zaidi. So hivi ndivyo wanavyotufanya Watanzania ama watu mbalimbali kuto kuweza kujua, lakini vile vile kulinda hali ambayo amekuwa nayo tanashaDonna kwa sasa hivi, kwa sababu bado mama Diamond hajaweza kukubaliana na mahusiano haya ya diamondPlatnumz na tanashaDonna. So wanafanya hivi kwa sababu ya hali ambayo Tanasha ambayo yuko nayo kwa sasa hivi, na baada tu ya Tanasha kuweza kujifungua, inasemekana ZariTheBossLady anaweza akaja akafunga ndoa na diamondPlatnumz. Kwa hiyo endapo Zari ataweza kufunga ndoa na diamondPlatnumz, hii ndio itatuthibitishia kwamba ZariTheBossLady ndoa yake ya kwanza haikuwa ndoa, bali tu alifanya kama mtego ili kuendelea kuchanganya watu, mashabiki. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wengi hatujafahamu ni nani ambaye ameweza kumuoa ZariTheBossLady, zaidi tu ya marafiki zake wa karibu ndio ambao wameweza kumuoa Zari, wameweza kuona harusi ya ZariTheBossLady. So kila kitu kinachoendelea, sisi hapa hapa Planta Media tutakujulisha kama ZariTheBossLady ataweza kufanikisha kuweza kumtoa tanashaDonna kwenye mahusiano haya mapya ambayo diamondPlatnumz amekuwa akiyaonesha kwa Zari, kwa tanashaDonna. Lakini vile vile tutambue mama diamondPlatnumz yeye anamkubali zaidi ZariTheBossLady, lakini diamondPlatnumz anamkubali zaidi tanashaDonna, lakini msingi wa dini ndio unafanya wawili hao wasiweze kuweza kuwa pamoja tena, na tunategemea baada tu ya Tanasha kuweza kutuletea mtoto, inawezekana ndoa ya diamondPlatnumz na Zarina Hassan ikaweza kufungwa. So hivyo ndivyo itavyokuwa, lakini cha msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Planta Media, lakini vile vile kuweza kutufollow kupitia akaunti zetu za kijamii at Planta Media kupitia Facebook pamoja na Instagram. Hapo ndipo utapopata yote, na sisi tutakuja kudondoshea hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.